Na kwengineko, mashirika ya kidini pamoja na ya kijamii ikiwemo Baraza la Waumini la Wanawake katika kaunti ya Mombasa na Kwale, wawakilishi wa walemavu, maafisa wa kaunti pamoja na maafisa wa serikali kuu wamekutana mjini Mombasa kuzindua ripoti iliyoandaliwa kwa miaka 2 ili kutathmini huduma bora kwa jamii. Kulingana na Mama Shamsa ambaye ni mwenyekiti wa Mombasa Women of Faith, wamezingatia ubora wa miundo msingi katika maeneo bunge sita katika kaunti ya Mombasa. Hassan Twamim na mengi zaidi.
Leo tunazindua ripoti na kuweza kuwaelezea jamii na viongozi wa Mombasa yale tuliyoyapata baada ya kwenda mashinani kuangalia yale matatizo yanayotusibu kama wakaazi na wananchi wa Mombasa.
Kulingana na Mama Shamsa ambaye ni mwenyekiti wa Mombasa Women of Faith, wamezingatia ubora wa miundo msingi katika maeneo bunge sita katika kaunti ya Mombasa.
Tuliona kuna haja ya kutaka kujua kwa nini watu wanalalamika hakuna madawa, kwa nini services ndani ya hospitali hakuna, kwa nini watoto wetu hawafanyi vizuri. Mombasa imekuwa ikilack upande wa education. Tulikuwa hata hatuproduce watoto kwenda nje. Siku zote sisi tunashika mkia. Tukaona kama viungo vya dini ni lazima tusimame mstari wa mbele.
Baraza hilo limetaja maji, elimu na huduma za afya kuwa matatizo sugu yanayowakumba wakazi wa Mombasa mashinani kulingana na ripoti hiyo.
Vyenzo vya kugawanya maji katika baadhi ya sub-county ni vichache. Mfano kama Likoni ni kimoja peke yake, kile ambacho kiko pale Mrima. Madawa watu wanalalama kwamba yanafika kwa kuchelewa, labda ni kwa sababu ya mgogoro wa KEMSA ama vipi, lakini pia madawa yana matatizo, japo zile hospitali ziko za kutosha. Na swala la tatu ilikuwa ni swala la elimu ambao tulizungukia baadhi ya shule na tukaona ndio kuna shule ambazo kwamba zimejengwa na zina mafanikio, lakini pia matatizo yalikuweko.
Kwa upande wa walemavu, wamedai kuwa bado kuna changamoto katika taasisi ya elimu, kwani huduma zinazotolewa hazizingatii matakwa yao.
Na mambo ambayo niliyapata, ambayo changamoto ambayo tuliweza kupata pale ni kwamba bado masuala ya muundo msingi ambayo inaweza kumwezesha mlemavu ku access the building bado ndio kulikuwa na changamoto, kwa sababu tulipata kuna baadhi ya madarasa yamejengwa katika ghorofa ambao sasa hii katika ulimwengu mzima kile tuna fight ni all inclusive, mahali ambapo mlemavu anaweza kupata education pale pale kwa village yake.
Usalama umeahidi kuimarishwa mashinani, huku wakazi katika kaunti ya Mombasa na Kenya kwa ujumla kuombwa kudumisha amani.
Tumejitahidi na tuko tayari. Wale wapenda amani hawana budi kuendelea hivyo. Wale ambao wapendi amani wachukue hii mchana hii wa leo, awe mwanasiasa, awe katika hali gani ya society. Ukiwa mhalifu tutakuweka kuwa mhalifu na sheria inachukua mkondo wake. Hatutaangalia ni wapi ama wapi umeshikilia katika jamii.
Ripoti hii inatarajiwa kufikishwa katika serikali ya kaunti ya Mombasa ili iweze kuangazia masuala haya kwa uzito, kuimarisha utoaji huduma.
Our request is that the county government and all the duty bearers will take up these issues seriously and address them so that service delivery in the three sectors, in the social sector can be improved. That is education, health and water provision.
Nikiripotia habari za Boss, jina langu ni Hassan Twamimu.